Nikitoa ushabiki, kama Yanga atacheza mpira aliocheza dhidi ya Simba juzi na Al Ahly naye akacheza mpira aliocheza dhidi ya Simba mechi iliyopita, zote mbili akicheza mpira ule Al Ahly amepigwa kama Simba alivyopigwa.
Tano.
5 sio nzito, hazivaliki kabisa.
Bwana wewe.
Ni kweli. Mwanzo tulikuwa tunajificha kwenye kimvuli cha matokeo. Umeweza kama timu yako mbovu, naambia nipoteza timu gani, nipoteza mechi gani? Na unbeaten sijui ya 30 ilikuwa sijui ile. Yanga ameenda kunionyesha kwamba wewe bwana ni mdhaifu. Wewe hapa hauna, hapa hauna, hapa hauna. Watu unao. Watu wa kusema uwanjani kwenye pitch bila kuzunguka tunao. Lakini watu wa kuonesha kucheza hatuna. Niliahidi mimi sehemu kwamba mwaka huu shabiki timu, msimu huu shabiki Simba mpaka aidha mawili yatokee, afukuzwe kocha au Simba amfunge Yanga tena 5 mechi inayofuata. Lakini nashukuru Mungu mapema tu kocha kafukuzwa, basi mimi nashabikia Simba. Simba kaonesha udhaifu kabisa.
Jana juzi.
Juzi hiyo Simba kaonesha udhaifu. Na sisi ni mashabiki wa Simba tunaoongea. Sio kwamba tunaongea kimasiara, ni mashabiki wa Simba. Mimi nilikuwa na jezi siku ya mechi, goli la tatu nimechoma jezi.
Umechoma jezi?
Goli la tatu nimechoma jezi nje kwenye banda langu la video, nimechoma jezi yangu ya Simba ya msimu huu.
Baada mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mbona siku hizi hapa kijiweni kwako nimekuja, nimesikia tangu mchana wanasema kwamba mashabiki wa Simba hamvai jezi, jezi zimekuwa nzito baada ya kipigo hii, na ukweli?
Sio nzito. Hazivaliki kabisa.
Bwana wewe.
Ni kweli.
Si mlishawahi kuwafunga tano lakini watani?
Kipindi tunamfunga Yanga 5 2012, ichukue mechi ya juzi na ile mechi ya 2012 iangalie. Angalia ulivyokuwa unafungwa 5 Yanga na ilivyofungwa Simba vina uwiano. Tulimfunga kipindi Yanga ni bora. Simba kaonesha udhaifu kabisa.
Jana juzi.
Juzi hiyo Simba kaonesha udhaifu. Na sisi ni mashabiki wa Simba tunaoongea. Sio kwamba tunaongea kimasiara, ni mashabiki wa Simba. Mimi nilikuwa na jezi siku ya mechi, goli la tatu nimechoma jezi.
Umechoma jezi?
Goli la tatu nimechoma jezi nje kwenye banda langu la video, nimechoma jezi yangu ya Simba ya msimu huu nimeichoma.
Bwana. Sasa kwa nini sasa inakuwa mnakosa uvumilivu kiasi hicho? Lakini kufungwa si kawaida tu kwenye mpira.
Ukisema uvumilivu unatukosea. Kuvumilia tumevumilia kwa sababu tangu amekuja Robertinho kuchukua kwenye mikoba ya Mgunda, mpira wa Robertinho ulikuwa ni kama watu wazito. Mpira ni mzito. Samahani kwa hilo, ila mpira ulikuwa ni mzito. Yaani wachezaji ukiona kabisa wakipigwa pasi ambazo mipira mirefu hawawezi kurudi wote kwa wakati mmoja. Unaona? Unaweza ukachagua mmoja mmoja pale. Unaweza ukamchukua kama Kibu ana uwezo wa kwenda kurudi. Unaweza ukamchukua Mzamiru anaweza kwenda na kurudi. Ukimchukua Ngoma ana uwezo wa kumiliki mpira tu akiwa nao. Akishapoteza tu tatizo. Unaelewa? Kwa hiyo mtihani ulianzia hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunavumilia kwa sababu matokeo tulikuwa tupotezi.
Kwa hiyo kumbe matokeo, kile kivuli cha matokeo kwamba mnashinda mnashinda ndo alikuwa yanambeba roho.
Hicho ndio hicho ambacho kinatupa matumaini kwamba ipo siku tutabadilika. Yanga amekuja kudhihirisha kwamba sisi mpira hatuuwezi baada ya kutupiga zile goli 5. Yaani kuanzia mpira una maeneo matatu. Kuna maeneo manne: goalkeeping, beki, na washambuliaji. Sasa pale siku ile Yanga wameamua kutuonyesha kwamba sisi hatuna goalkeeping, hatuna beki, hatuna viungo, hatuna washambuliaji. Waliamua kutuonyesha siku hiyo. Kama unajua mpira lakini ila kama ukiongea shabiki huwezi ukajua. Ila kimpira Yanga aliamua kutuonesha kwamba matokeo yasiwape kiburi, nyie mpira bado hamna kitu. Na nashukuru Mungu kama kocha amefukuzwa sawa kabisa.
Lakini kwamba na wewe ni miongoni mwa watu waliofurahia kuona ile taarifa kwamba Simba wameachana na kocha mkuu lakini pia kocha wa viungo.
Na niliahidi mimi sehemu kwamba mwaka huu shabiki timu, msimu huu shabiki Simba mpaka aidha mawili yatokee, afukuzwe kocha au Simba amfunge Yanga tena 5 mechi inayofuata. Lakini nashukuru Mungu mapema tu kocha kafukuzwa, basi mimi nashabikia Simba.
Kwa hiyo baada ya kocha kufukuzwa kwamba raundi ijayo hata kama mtani atakuburuza tano, wewe roho yako nyeupe.
Inategemea, haiwezi kuwa nyeupe, lakini akinifunga itakuwa ni sehemu ya matokeo endapo kocha aliyekuja atakuja na mfumo mzuri. Unaweza ukafungwa lakini umecheza mpira mzuri. Kwa mfano mechi ya Simba na Al Ahly.
Walitoa sare.
Kila mechi ya kwanza tumeanza kuongoza sisi ujue. Wamechomoa. Tumeenda kwao tumeongoza sisi, wamechomoa. Shida sio kwamba tuna wachezaji wazuri. Shida tuna wachezaji wenye majina. Wenye majina. Kama unafikiri masiara, ngoja kocha anayekuja.
Kwa upande wako kama shabiki wa Simba na timu umeiona, umekuwa ukifuatilia kwa muda mrefu, unadhani kocha gani ambaye akija pale mambo yatakuwa bam bam kwa upande wa Simba?
Kama ingekuwa inawezekana kocha yule aliyetoka Yanga msimu huu wangeweza Nabi wangemrudisha safi kabisa. Safi sana. Ingenoga ile. Mchukue Nabi unamweka pale, amna kocha msaidizi yule yule aliyeenda na Mungu naye kaondoka yule.
Kaze.
Sadik Kaze weka pale. Hamna forward, fukuza wote mchukue Mayele. Mwaga hela. Tushapewa hela. Si tumepewa bilioni 5. Sasa inafanya kazi gani?
Kwamba bwana, yani sasa hapo ni kuibadilisha sasa Simba ile Yanga ya msimu uliopita iwe Simba sasa msimu huu.
Haiwezi kuwa ni Yanga iliyopita. Ila kwa sababu ni watu ambao walifanya vizuri kwenye soka letu la Tanzania. Kwa hiyo wanatufaa wawepo tena, watukuze kama walipomfikisha Yanga na sio tufikishe pale
Finali ya CAF mnaitaka.
Finali ya CAF. Hapo siwezi kuisema.
Unadhani sasa kwa mfano kama ulivyosema akija Nabi na msaidizi wake akawa Cedric Kaze, lakini pia akaja labda Fiston Mayele pale.
Kwa ushambuliaji.
Unadhani hiyo Simba hiyo itakuwaje?
Baba. Yaani kuna Simba tulikuwa nayo ya kina Kagere, Simba ya kina Okwi, Simba ya kina Chama, ile sasa hebu ijumlishe mara mbili. Kwa sababu Simba madhaifu yaliyopo ni machache tu. Forward, viungo tunao wazuri tu, ni jambo la kocha kuwatumia. Backline ile, zile winga za pembeni zile, Shabalala na Kapombe umri ushaenda, wapumzike. Wapate mbadala tena kwa lazima, sio kuwaomba eti oh sijui mmekaa Simba muda mrefu. Weka pembeni, tia watu. Basi.
Wewe unadhani kwamba Nabi akija atafanya hivyo, atafanya mabadiliko?
Nabi tunamjua, ana star Nabi. Nabi anajua kwamba wewe ni star. Ukileta masiara kaa pembeni. Ukivuta sigara kaa pembeni. Ukijifanya yani alikuwa ni yule ni kocha yani kwa kifupi.
Sasa Yanga wanaenda kucheza na Al Ahly ambao nyinyi mlitoa nao sare ya mabao 2-2. Kwa namna ambavyo uliona umeitazama mechi ya Yanga dhidi yenu, wamewakanda mabao 5 wanasema. Wanasema kuwakanda. Natumia hili neno kwa sababu limekuwa ni maarufu sana. Mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly unaionaje?
Nikitoa ushabiki, kama Yanga atacheza mpira aliocheza dhidi ya Simba juzi na Al Ahly naye akacheza mpira aliocheza dhidi ya Simba mechi iliyopita, zote mbili akicheza mpira ule Al Ahly amepigwa kama Simba alivyopigwa 5 mkono huo baba.
5. Kono
Kwa sisi wao tunasema hivi gwala inakaa hapo hapo, yani kipigo imekamatia. Umeshakupigwa ngumi imekamatia, ya unapigwa unaamua kuitoa mwenyewe. Ndio hicho kifanya Simba juzi.
kwamba Al Ahly akikaa vibaya anapigwa.
Akicheza mpira acheza na Simba anapigwa 5. Akicheza mpira labda abadilike, sababu nao nasikia wamfuza kocha bado yupo. Kama hawajafuza basi nitetezi, lakini kama wakija na mpira wao ule ule wacheza na Simba, basi matokeo ya Simba aliyomkuta atamkuta Al Ahly.
Walishawahi kucheza, walikutana kwenye hatua ya mtoano na sasa wanaenda kukutana kwenye hatua ya makundi. Unadhani approach ambayo Yanga walicheza nao kipindi kile, miaka ile akina Cannavaro walikuwepo, unadhani mabadiliko yanaweza kawa sehemu gani sasa kwa mwaka huu?
Kwa upande wa Yanga au Al Ahly, kwa mimi naona kwa misimu hii ya karibuni Yanga ana mpira mzuri, japo ni timu ambayo tunaiona ipo kwenye level ya chini, lakini ukichukua Al Ahly yenye jina, mpira wake ni wa kawaida sana. Yaani kwenye mechi ya Simba na Yanga mimi sikutegemea, kwenye mechi ya Simba na Al Ahly sikutegemea kama Simba angepata sare. Sio, unanielewa? Ila kwa nilivyoona mpira wa Al Ahly, movement zao ni mpira wa kawaida sana. Yanga ana mpira mkubwa sana. Hatuongei kishabiki, ni mpira. Yanga ana mpira mkubwa sana kwa sababu zile wings zake ni kali, backline yake kali, goalkeeper wao mkali, viungo wao wakali. Yaani wana uwezo kucheza mpira wanaotaka wao.
Sasa pamoja na hayo matokeo yameshatokea hayo, mtani wako ameshinda. Mbio za ubingwa mmeshapoteza kocha, mbio za ubingwa hapa katikati unazionaje kwa baina ya Simba, Yanga pamoja na hizi timu zingine?
Kama Simba wataamua kuwa serious, wanataka ubingwa, jambo la muhimu ni kumtafuta kocha ambaye ana uwezo wa kuifundisha Simba.
Ambao umesema Nabi kama ikiwa
Kama itawapendeza Nabi atakuwa ni bora zaidi. Kama sio Nabi basi wamtafute mtu mwenye sifa kama Nabi. Nani?
watu wanasema Mgunda arudi pale.
Mgunda huyu wa Coast Union.
Wanasema Mgunda anajua Simba afu anapendwa na wachezaji arudishwe pale.
Brother, are you serious?
Ndio wanasema hivyo mashabiki wa Simba. Mimi nimezunguka hapa, nimezungumza na mashabiki wengi wa Simba, wanasema Mgunda arudishwe.
Sijajua wao wameona nini kwa Mgunda, lakini kwa mimi sioni, kwa sababu kama ni alikuwa Coast, matokeo aliyopata kwa Yanga 3-3 sijui na hisi ndo yalimfanya mpaka aonekane Mgunda ana mpira ule wa nini mpira wao wanasema. Lakini mimi binafsi hapana. Hapana, bodi natembea hapana.
Lakini si alishawahi kufundisha Simba ameshinda.
Alifundisha Simba kwenye kipindi cha mpito. Saa hizi Simba ukiichukulia kwenye renki ya CAF ni timu kubwa sana. Sasa sidhani kama Mgunda anaweza akahendo ile picha ya Simba inayoonekana kwa nje. Ila kwa ushabiki unaweza kumpa timu, lakini kama uko serious wanataka makombe ya nje na ndani, Mgunda bado.
Bwana.
Naam.
Na kwa upande wa wachezaji, labda kwa upande wako, dirisha dogo linakuja mwezi wa 12 hapa, ni Simba waboreshe zaidi maeneo gani?
Kwanza kwa saizi Kapombe na Shabalala tuwashukuru. Kwa hicho kifanya tuwashukuru.
Waondoke kwenye timu au wakae benchi?
Yaani tunawashukuru. Kwanza yani kama alichofanya Robertinho kwa Boko, kocha anayekuja naye afanye hivyo kwa Kapombe na Shabalala. Tumewachoka baba, muda ushaenda. Mimi nimeanza kumshabikia Kapombe na yule nani dogo Zimbwe, niko darasa la 6 7. Huu mwili tu bado mdogo, lakini darasa la 7 namuona Kapombe Shabalala. Sasa hizi nimemaliza form 4 naenda 6 naenda chuo nakuta Kapombe Shabalala baba. Sasa natoa wawili nao wanamwangalia Kapombe Shabalala serious. Ah, sio kweli. Sehemu hiyo kwa mimi sehemu hiyo naona ni sawa, wamweke pembeni. Pia sehemu nyingine kuna usajili mpya tuliofanya waonana, na hisi mpira waonana atafute sehemu ya kucheza mpira wake anaocheza ule.
Unaambiwa Onana yule kabla ya kusajiliwa simu ilipigwa kwanza kwa Samuel Eto'o akasema ile ni mali.
Samuel Eto'o wa Tabata Kimanga huyo. Huyo wa Tabata Kimanga mimi nakubali.
Rais
Yupi?
yule rais wa shirikisho la soka la Kamerun alisema hiyo ni mali.
Yaani yule Onana huyu au Onana yule wa Maniu yule golikipa.
Leandre Essomba bwana Onana.
Ya kwanza nifananisha majina. Essomba Onana yule enzi zangu mimi kanacheza mpira wangu mimi miguu wangu mimi yule mwenyewe niwezi mimi. Uniweke naye hapa tupige control ball, tupige zile movement za kuondoka na kutani off kutani, haniwezi kwa kifupi. Mpira wake yule ni wa kawaida, ni show game. Sasa show game sisi Bongo hatuna. Aende Brazil, aende huko ndo kuna mipira ile ya kutaka kuonesha kina Neymar, ndo mipira yao ile. Sisi Bongo hatuache kwanza.
Umemwona? Tumalizie, unaonaje akina Pacome, Maxi?
Very nice. Very nice.
Una lolote la kusema zaidi na hilo?
Fantastic. Na wakubali sana wale washikaji. Wamekuja kubadilisha mpira wa Tanzania. Alafu yule mwamba yule bosi wao wa Yanga nani?
GSM.
Huyu mwamba huyu engineer.
Engineer.
Kweli engineer. Sio jina tu, ni engineer kweli. Angalia watu waliowaleta.
Kina
Yaani hajasajili usajili mkubwa. Sisi tumepewa bilioni 3, bilioni 5 unajua za usajili.
za usajili.
Lakini naona tuwaleta.
Si hao kina Miquissone.
Nani Miquissone tunamuona sasa hizi? Sika mbunge yule, tumbo silile pale, tunamuona mwenyewe. Atakimbizana na Maxi ataweza?
Wewe umuone Max?
Ndio nakwambia wewe mwandishi wa habari. Umchukue Maxi umweke na au namba tofauti wale. Maxi anacheza ni winga yule, Miquissone wachukue wale. Hata mazoezini tu. Usitaki mambo mengi. Waweke mazoezini. Alafu angalia. Wewe ungekuwa wewe ungemchagua nani? Usiongee ushabiki. Mimi ni Simba kweli, lakini siongee ushabiki. Naongea mpira. Sinaona kwa TV naona, uwanjani kinatafuta naona. Si unaelewa? Na tunaongea sababu tuna maumivu. Hapana. Mwanzo tulikuwa tunajificha kwenye kimvuli cha matokeo. Umeweza kama timu yako mbovu, naambia nipoteza timu, nipoteza mechi gani? Na unbeaten sijui ya 30 ilikuwa sijui ile. Yanga ameenda kunionyesha kwamba wewe bwana ni mdhaifu. Wewe hapa hauna, hapa hauna, hapa hauna. Watu unao. Watu wa kusema uwanjani kwenye pitch bila kuzunguka tunao. Lakini watu wa kuonyesha kucheza hatuna. Ukubwa ndio huo baba.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikupe pole kwa sababu umesema kwamba jezi imekuwa nzito baada ya kufunga bao la tatu kaichoma. Sasa hiyo tena umeingia hasara. Bila shaka akija kocha mwingine utanunua jezi nyingine.
Sio hasara kwa sababu ambacho walikifanya Simba juzi wametutia hasara sisi kutupotezea amani. Unajua kwenye maisha yako kupoteza hela, poteza nini, usipoteze amani na furaha.
Amani ya bwana.
Kwa sasa sisi tunaamini kwamba timu yetu ni bora. Mtu anakuja na kupiga tano, alafu kwa mpira mbovu, upigwe tano ucheze mpira.
Yaani anakupiga tano na anakunyanyasa pia.
Anakunyanyasa pia. Sasa wewe kikawaida mtu, yani sawa na wewe mfano kwamba mtu akushindisha na njaa, alafu akufanyisha na kazi. Ambacho tulikifanya, ambacho ndio kilichotokea siku ile. Yaani tumeshindishwa na njaa tukafanyishwa na kazi. Alafu kocha anatoka pale kwa waandishi wa habari anakuambia hivi, objective, objective ball, objective ball wapi? Objective ball wapi? Objective eh? Play well, I appreciate my police, my prayer, wapi? Bora ongea tu Kiswahili tujue moja, lakini kile Kiingereza anatuvuka kabisa sababu siku hiyo mimi kama light mimi ningekutana na Robertinho uso kwa uso hivi, angeenda Brazil kwa miguu.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa miguu. 40,000 yangu nimeichoma ya jezi.
Jezi na tiketi pia ulikata.
Mimi taifa sikwenda.
Lakini Ahmed Ally alisema kwamba hii ni Simba, matokeo ya mpira ndo kama hivyo, sometimes huwa yanaumiza sana. Muwe watulivu, mgange ajayo.
Baza mimi sikufichi. Utulivu tulikuwa nao kwa muda mrefu. Sasa yule msemaji wetu labda kama yeye alikuwa na picha yake, ila kwa picha ya mashabiki wa Simba wote tulikuwa na utulivu kwa muda mrefu. Sababu tangu Robertinho amekuja, minong'ono na manunguniko ya kwamba timu haichezi, timu nzito, wachezaji hawajitumi, tulikuwa nayo. Lakini sasa tulikuwa tunashindwa kwa sababu matokeo.
Ana sare, anashinda. Haya, safi. Uwezo wakuuliza wakwambia mpira kwenye karatasi na mpira wa kwenye nini, unakuta kwenye karatasi nani yuko juu. Unajikuta sasa wewe pa kusemea hauna. Ila sasa mimi nimeshukuru Yanga kwa sababu wamekuja kutuonesha. Yaani bado tukatae tukubali, tumeoneshwa. Anakufunga mtu anakuonesha madhaifu yako. Simba Yanga, mimi ningekuwa mimi sina udhaifu ule, Yanga hata kama angenifunga basi angenifunga, lakini mpira ungeuona kwamba Simba amecheza mpira lakini akafungwa. Hujai kuona Barcelona anafungwa na Atletico Bilbao goli 3-4, lakini mpira unaona mchezo wa Bilbao hata hapo 82 kwa 12, lakini ndo kapigwa hivyo Barcelona. Sasa siku hiyo sisi tumepigwa mpira na mpira hatujacheza. Angalia magoli yote sana.
Mmefungwa na mmenyanyaswa. Bwana, pole sana, lakini pia nikushukuru sana kwa interview.
Nakubali kaka.